Jamani, cha pili sasa naongea kama kiongozi wa imani wa Waislamu kimkoa. Si ndio nafasi yangu eh? Na nina haki ya kuongea na nyinyi ndugu zangu, ndivyo sivyo? Leo tarehe ngapi? Tarehe 17. Tarehe 29 twendeni tukapige kura. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Twendeni tukapige kura. Tunakwenda kutekeleza takwa letu la kikatiba, haki yetu. Twendeni tukapige kura. Kila aliyojiandikisha na amefikia umri wa kupiga kura asiache kwenda kupiga kura. Twendeni tukapige kura. Wewe pia unafaa kapige kura. Sawa? Semeni inshallah. Na tukimaliza kutekeleza takwa letu la kikatiba, taratibu turudini nyumbani. Semeni inshallah. Turudi nyumbani. Kama mtu na kazi yako, nenda kafanye kazi yako. Muachie Mungu sasa, muachie Mungu. Mimi niko hapa, sikuchagulii nani wa kumchagua, sio kazi yangu. Kazi yangu kwamba nenda kapige kura. Na umesikia sera za watu wote. Ndugu yangu, siku zote mimi nawaambia wanangu hawa, wali wa kushiba unaonekana kwenye sinia. Nirudie, wali wa unaonekana kwamba wali huu mimi nafanyaje? Nashiba. Wali huu kwa hiyo mimi sikuchaguli. Wali wa kushiba unaonekana kwenye sinia. Langu mimi, nenda kapige kura vizuri kabisa, mchague unayemuelewa katika sera zake, kisha rudi nyumbani. Toka wewe na watoto wako waliofikia umri na kujiandikisha kupiga kura na mkeo, kisha waambie turudini nyumbani. Sawa sawa. Tumuachie Mungu nini? Mungu ndiye anayemweka mtu madarakani. Sisi ni Waislamu, tunarudi kwenye Qur'ani, haturudi kwenye mitandao. Qur'ani inasemaje? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair. Ndio maneno yetu yalikuwa katika msahafu. Mungu,
Mashaallah.
asante.
Allah anampa anayemtaka eh?
Asante. Mungu yeye ndo anampa amtakaye.